26 mstari wa 20.
Nitasoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 26 mstari wa 20. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Basi sasa isianguke damu yangu chini mbali na uso wa Bwana, maana mfalme wa Israeli ametoka ili kutafuta uhai wangu, kama vile mtu awindavyo kwale mlimani. Amina.
Isianguke damu mbali na uso wa Bwana.
Amina.
Kwa damu yoyote inatakiwa ianguke karibu na uso wa Bwana.
Amen.
Ikianguka mbali, maana yake inaangukia kwenye uso wa mashetani, kwenye uso wa miungu, kwenye uso wa madhabahu zingine.
Amina. Amina. Nyingine.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Lakini leo tunataka damu ya Yesu ianguke katika uso wa Bwana, karibu na uso wa Bwana.
Yes. Amina. Amen.
Hebu sema amina tena.
Amen.
Some kitabu cha Wakolosai 2 mstari wa 14 mpaka 15. Kwa hiyo Kristo alipokuja duniani alikuja kubatilisha yale yote ambayo yamefunga watu tangu zamani za kale. Alikuja kutengua yale yote ambayo yamefunga watu katika ulimwengu wa roho kupitia maagano. Yes, tusomee Wakolosai.
Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14 hadi wa 15.
Ndio. Yes.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko. Nitasoma. Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena,
Yes. Yes.
akaigongomea msalabani. Mstari wa 15. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Amen.
Sema amina. Akaifuta hati ya mashtaka. Haya maagano tunayoyazungumza leo ni maagano na miungu ya kipagani. Maana yake kwetu sisi ambao tumemwamini Mungu aliye hai, kwetu inageuka kuwa mashtaka, inageuka kuwa mateso, inageuka kuwa vikwazo, inageuka kuwa kucheleweshwa.
Amen. Amina. Amen.
Kwa hiyo Yesu alikuja ili kuifuta zile hati zote za mashtaka tuliyohukumiwa.
Zote. Amina.
Akaigongomelea ukuta kwenye msalaba juu, kwamba kuanzia leo mateso ya watu hawa hayatakuwa nao tena.
Amina. Amen.
Nimeyaweka msalabani, nimeyagongemelea msalabani.
Yes. Msalabani.
Katika kipindi hiki cha Pasaka lazima umuombe Mungu kila agano, kila hati, kila mkataba, kila patano likagongomelewe msalabani.
Yes. Amen. Yes. Amina. Kila patano. Amina.
Sema amen.
Amen.
Patano la mauti, patano la kansa kwenye ukoo, patano la magonjwa ya aina yoyote, umaskini, ufukara, Yesu akaigongomelee ukutani.
Amen. Amina. Yes. Amen. Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Ili neno likupe tumaini jipya.
Amen.
Ili neno likupe uhai mpya.
Amina.
Kwa sababu uhai unatoka katika damu ya Yesu.
Amen.
Damu ya Yesu ikiingia ndani yako, mwili wako ambao umekuwa katika hali ya kufa unapewa uhai mpya.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Kwa nini mtu anasinzia kwenye ibada?
Ehe.
Ni kwa sababu mwili wako una maagano.
Amina.
Una maagano mazito. Yaani mwili wako unapiganiwa kati ya shetani na Mungu.
Eh. Amen.
Kwa shetani haogopi ibada.
Amina.
Anakufuata hata ndani ya ibada.
Amina.
Anaanza kukupiga sindano za usingizi.
Amina.
Anakudunga damu za wanyama.
Amen. Wanyama.
Anakuchola chale.
Eh.
Anakupasua pasua.
Amina.
Anakupiga nusu kaputi.
Eh.
Anakufanyia operation.
Amina.
Haleluya, muangalie jirani yako kama anapigwa operation.
Amina.
Mwambie amka.
Amka.
Mwambie wake up. Hallelujah.
Amen.
Ameamka. Mtu anaweza kalazwa hapa kama Adamu alivyolazwa ili atafutiwe mke.
Amina.
Mtu amelala hapo kumbe ndio kishaletewa mke.
Amina.
Naona maajabu yanatokea
hapo.
Kwa nini useme amina?
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Operation ya kichawi inaweza kufanyika popote pale.
Amen.
Amen.
Amina.
Bado hajaamka vizuri, ndio maana nakuangalia vizuri. Mwamshe jirani yako. Uwe mlinzi wa neighbor. Sema, Bwana Yesu, damu yako itembee kwenye mwili wa jirani yangu.
Bwana Yesu,
Amen.
Amen.
Atapona leo.
Amen.
Silalelale hapo kama unafanyia operation. Si ndio hivyo Adamu yaliyomkuta?
Amen.
Alihangaika, wanyama wanapita wa kila aina, wote akaona hawafai. Mungu akaamua kumlaza.
Amina.
Sasa wewe ni miungu gani inayokulaza usiku?
Amina.
Ndani ya ibada unasinzia hapo, tukikuuliza umeona nini vituko, utaambiwa hapa, utashangaa umekaa na mtu kumbe alishahamishwa, yuko kwenye nyumba ya wageni.
Hapo. Amen.
Usimcheke, muonee huruma.
Amina.
Anapitia magumu.
Amen.
Mwambie jirani pole.
Pole.
Mwambie jirani pole.